Mgombea mwenza wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi amesema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana kuirejesha Tanzania katika kilele cha uhusiano mzuri wa kidiplomasia na mataifa mengine duniani. Dr. Nchimbi aliyesema hayo leo Jumanne tarehe 2 Septemba katika wilaya ya Itilima kwenye siku ya pili ya ziara yake ya kampeni mkoani Simiyu.
Rais wetu kwa namna ya pekee kabisa ameboresha diplomasia ya uchumi. Leo tuna mahusiano mazuri na jirani zetu wote, na jirani zetu tuna mahusiano mazuri na nchi zote jirani, tuna mahusiano mazuri na jumuiya ya kimataifa, tuna mahusiano mazuri mpaka nchi za mashariki ya mbali. Ni kwa sababu rais wetu amewekeza katika kujenga hayo mahusiano, kuimarisha balozi zetu, kupeleka mabalozi wenye uwezo, kupeleka mabalozi wanaojua wajibu wao. Leo tuna mahusiano mazuri na kila nchi. Makofi ya pekee kwa rais wetu.
Dr. Nchimbi, huku akishangiliwa na mamia ya wana Itilima waliojitokeza kwa wingi, alisema uwezo wa Dr. Samia kusimamia analolitaka likamilike ni mkubwa kupita maelezo, huku akiwa ni kinara duniani wa kukuza afya ya mama na mtoto kama malengo ya Umoja wa Mataifa, yaani Millennium Goals, yanavyotaka.
Katika mambo ya msingi aliyoyafanya na kutambulika duniani ni kukuza afya ya mama na mtoto. Afya ya mama, yeah. Kwa kuimarisha zahanati, vituo vya afya, vituo vya mama na watoto, afya za watoto wetu, mama zetu zimeimarishwa nchi nzima. Lakini pia chini ya kipindi chake madaktari bingwa na bobezi sasa wanapatikana katika mikoa yote Tanzania, mikoa yote Tanzania.
Dr. Nchimbi na msafara wake alipata mapokezi makubwa na baadaye alienda kufanya mikutano kwenye maeneo ya Mwandoya na Mwanuzi wilaya Meatu kuhitimisha kampeni zake mkoani Simiyu. Ni hayo tu kutoka hapa Itilima. Hadi wakati mwingine, mara nyingine, ni Abubakar Liongo, kwa heri kwa sasa.